Vipimo viko vingi sana, vikubwa sana, kwamba huyu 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 huyu, lakini wanaume walishajikubali toka zamani. Mbaya zaidi hata sisi wanawake, ndio maana kuna msemo kwamba wanawake hatupendani. Wanawake wakati wote tunakuwa kwanza kutafuta mapungufu mwanamke anaposimama, lakini akisimama mwanaume tulishakubali zamani kwa hata akiongea mapungufu mbele ya watu, watu hawawezi kuyaona, lakini mwanamke akiongea mapungufu atahesabu tu, alisema hivi, hapana, hapana hivi, lakini asimama mwanamume na mapungufu mengi, watu hawayaoni. Kwa hiyo ifike wakati tuamini kwamba IQ, kwamba akili za mwanadamu ziko sawa kwa wanaume na wanawake, ndivyo tulivyoumbwa. Hakuna utafiti uliofanyika chini ya jua kwamba mwanamke ana akili ndogo, mwanaume ana akili nyingi. Hapana. Na hata katika masuala ya rohoni, wakati wale wanawake wako vizuri kuliko wanaume, lakini watu hawezi kuona. Samahani wanaume mlioko hapa, baba askofu nisamehe. Kwa hiyo nataka kusema kwamba akina mama hawa ambao ni wachungaji, watendakazi katika kanisa la Mungu, wapakwa mafuta, waheshimike, waheshimike kwa nafasi hiyo kubwa. Hawajajiweka wenyewe, ni Mungu mwenyewe amewaweka. Waheshimike na waumini wenye mtazamo kama huo niliosema kwamba akisimama mchungaji mwanamke anamuona ni mama anatakiwa alee watoto. Hapana, hawa ni wapakwa mafuta kama wapakwa mafuta wanaume. Kwa hiyo tuwaheshimu, lakini na sisi akina mama kama alivyosema na nukuu tena mhubiri wa leo amesema tujiamini sana, tujiamini kwamba tunaweza. Mungu ametuwezesha mwenyewe. Nafasi yetu ya kina mama inabaki pale pale, kwa sababu wewe ni mama, nafasi yako nimetanguliza awali kwamba pia katika ajenda, katika mahusiano au ya wanaume kuna nafasi ambazo lazima zibaki kama zilivyo. Kwa mama kama mama ambaye ni mchungaji, bado ni mama, lazima aheshimu umama wake kwenye familia yake, amheshimu mume wake kama Biblia inavyosema, baba ni kichwa cha nyumba. Hata kama wote ni wachungaji, lakini bado kuna kichwa, lakini bado umama uko pale pale. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, lakini pia jambo la pili niwapongeze kwa ubunifu. Nimesema kwamba umoja huu haujaasisiwa na kanisa, lakini ni ninyi mmebuni kwamba tuwe na umoja, tuwe na kitu kinatuunganisha kama wachungaji akina mama. Licha ya kushukuru Mungu kuteuliwa, kuchaguliwa na Mungu kuwa wachungaji, lakini muwe na kitu cha kufanya kiwaunganishe, ambacho ni kuanzisha mradi wa maparachichi. Hakika mnataka kupingana kabisa na umaskini. Tuko katika nyakati za kukataa umaskini wa kipato kwenda kwenye uchumi wa juu, na serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpendwa wetu John Pombe Magufuli anahimiza kabisa kwamba kipindi hiki ni cha viwanda, na ninyi mmeitikia huo mtazamo wa serikali ya awamu ya tano, na kwamba sasa mmejitoa kwa kweli kuanzisha shamba lenu la maparachichi, maparachichi ambayo yanatumika kula katika familia zetu, lakini pia ni zao la biashara ambalo kwa sasa limepanda chati, linauzwa hadi nje ya nchi. Tunasikia kwamba lina kazi nyingi sana katika mwili wa binadamu pamoja na kusafisha ubongo wa binadamu. Kwa mimi nawapongeza sana kwa ubunifu huo, lakini pia kuitikia azma ya serikali ya kufanya kazi kwa bidii na kama kundi maalum la wanawake, na serikali pia imetambua kundi maalum la wanawake. Katika serikali tumeagizwa halmashauri zote Zitenge 10%. Kati ya hizo 4% ni za kina mama, 4% ni za vijana, 2% ni kwa ajili ya wenzetu wanaoishi na ulemavu. Kwa nini kama kundi la kina mama pia serikali imewatambua? Kwa nitoe wito kwenu kwamba pia urasimishaji wa kundi lenu nayo nafasi pia ya kuomba mikopo kwenye halmashauri zetu. Lakini pamoja na hayo yote, nimejifunza sana kupitia mahubiri, kupitia nyimbo, kupitia nini, kwamba tunahitaji kuwa wanyenyekevu, wanyenyekevu mbele za Mungu. Kwa mimi mwenyewe kwa unyenyekevu mkubwa nashukuru sana kunialika, lakini niseme nimeleta kidogo ili niweze.